Subhanahu wa ta'ala. Amman khalaqa as-samawati wal ard wa anzala minas samai ma'a fa ambatna bihi hadaiqa dhata bahja ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma'a Allah bal hum qaumun ya'dilun. Nani Allah Subhanahu wa ta'ala? Allah yule ambaye ameumba mbingu, ameumba ardhi, wa anzalna minas samai ma'a, na akateremsha kutoka kwenye mbingu maji. Fa ambatna bihi hadaiqa dhata bahja. Allahu Akbar, anateremsha kutoka mbinguni maji. Juzi shekhe alikuwa anatuambia hapa namna gani mvua inapoteremka. Alam tara anna Allaha yujzi sahaba thumma yuallifu rushda thumma yaj'aluhu rukama fatara alwadqa yakhruju min khilali wa yunazzilu minas samai min jibali. Je, uoni Allah Subhanahu wa Ta'ala namna anavyokusanya mawingu? Kwa mawingu yanakusanywa, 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 yanakuwa kama mlima. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha mvua, tone moja moja linateremka. Lile tone unaambiwa linateremka kilomita kwa kilomita futi, yani kwa saa inateremka kwa spidi 558 kilomita. Leo sisi tunaendesha hizi bodaboda au magari 120, 180, 200, ajali, vurugu mechi, Muhimbili imejaa watu wamevunja miguu. Sasa tone moja linateremka kwa saa spidi ya 558 inateremka. Hebu fikiria ile tone lingekuwa linateremka kwa spidi ile ile, nyumba hizi zingekuwa zishatoboka toboka. Mwenye kipara hali yake mbaya sasa hivi, manake ingekuwa ishatoboa toboa vichwa vyetu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anna sababna almaa sabba, anateremsha maji kutoka mbinguni mteremko mzuri kabisa. Kwa tone moja moja linateremka kwa spidi ile, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kila tone analiamulia linakuwa lina malaika. Malaika anateremka na lile tone mpaka pale. Kwa hiyo lile tone linapungua spidi. Wanasayansi wamefanya utafiti, wingu ambalo liko kilomita ngapi sijui juu linateremsha hilo tone. Tone linakuja kwa spidi 558 mpaka linafika ardhini kwa spidi 8 tu. Sasa huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anzalna minas samai maa fa ambatna bihi hadaiqa dhata bahja. Unaweka kokwa la tende, unawekwa kokwa la tikiti, unawekwa harage, sijui nini unaweka ndani ya ardhi. Ardhi imefunika, we mwenyewe unachimba na chuma ilivyokuwa ngumu. Tunatumia trekta linachimba hivi nyuma, linatengeneza tengeneza matuta yale. Unatumia vifaa kuchimba wewe, halafu unatia mbegu ambayo ni ndogo kabisa, lakini ile mbegu, angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anapojalia ile mbegu inakuwa ina uwezo wa kutoboa ile ardhi kutoka juu, na kile kinachochipuka kinakuwa chepesi kabisa, laini, inatoboa vipi? Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faambatna bi hadaika dhata bahja ma kana lakum an tunbitu shajaraha. Nani kati yetu ana uwezo hata wa kuotesha mti mmoja tu kwa uwezo wake akaotesha? Tunaona miti ya plastiki plastiki tu, maua ya plastiki yanatengenezwa. Hakuna mtu ana uwezo wa kuotesha mti, hakuna. A ilahu ma Allah. Allah anauliza, je, yupo pamoja naye yoyote? Bali yule anayefikiria yupo pamoja na Allah yoyote, qaumu yaadilu, amepotoka huyo mtu. Amman ja'ala al-ardha qarara, nani Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yule ambaye amejalia ardhi kuwa ni sehemu nzuri ya kutulia, ya kutua. Waja'ala khilalaha anhara, kisha akajalia mito. Waja'ala laha rawasi, akajalia milima. Kisha akajalia bahari mbili katikati, akaika pazia. Bahari tamu haingii kwenye chumvi, chumvi haingii kwenye tamu. Tofauti. Je, yupo pamoja na Allah ambaye anamsaidia? Hakuna. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut. Leo mtu ana miaka 60 70 hapa, Sisi vijana wadogo ambao wametutangulia, wazee wapo, mtu ana 60, ana 70, wengine 80. Mzee wetu Alisa sijui ana ngapi pale, toka kazaliwa mbingu ile ile, nyota zile zile, jua lile lile, mwezi ule ule. Sio kwamba baada ya miaka miwili kuna watu bwana special wanapangwa, wizara fulani inapanda juu inapiga rangi, mbingu zinapigwa rangi, nyota tena zinapigwa polish vizuri zing'ae usiku, jua linatiwa umeme liwake vizuri. Hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mfanyaji wa kila kitu. Man la tarahu aluyun, macho yetu hatuwezi kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yuko karibu na mja wake Allah subhanahu wa ta'ala kuliko vitu vyote. Wala tukhalituhu dhunun, dhana zetu sisi hatuwezi kutasawuru ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, enzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ukubwa wake mbingu saba ardhi saba.